Watu wa 40 years, kujeni hapa. Eh? Mnaniambiaga ati you have modern ways of investment. Sasa mnasemaga njia zangu za kuwaambia muinvest ati ni njia mzee. Nikuulize kitu. Ushawahi kuimagine kwa hiyo kazi unafanya in the event ikatike na uko 40 years na ulikuwa umenunua shares? Nisijakataa ulikuwa umenunua shares. Kitu ya kwanza ni kuenda kuredeem hizo shares. Ukiredeem hivyo hizo shares, uweke ka shop pale na you are not conversant na business currents or now business types. My friend, hizo kanini kote ka kanini kote ka stoko kako kote ka drone. Sasa kakienda nini? Wacha nikwambie kitu. Saa hii unaelekea 45. Wacha nikwambie kitu. Hauna bahati. Si umesema mimi nakuwa na old way of investment. Hauna bahati. Unaona huyo bibi yako unatutishaga vyenye ako na dashboard poa. We, mimi nimesema si nimeonyesha tu. Unatutishiaga vyenye ati ni rangi ya dhao vyenye ako brown. Wacha nikwambie kitu. Ehe, hakuna lingine. Wewe ni gishagi. Andika stage ya kwanza ya kusimamia, wewe ni gishagi. Sasa shida ni ukienda gishagi unaenda na machungu zote ukisema yenye sasa unaenda gishagi na huko ulikuwa 20 years ago. Nani alibomoa nyumba yangu? Nani alibomoa nyumba yangu? Kwani hata venye mlibomoa nyumba hamungeniwekea mabati? Wacha nikwambie, mabati tulijengea nayo ubwa ama kuku. Sasa wewe ni uanze from scratch. Si ulisema una investing na shares? Sasa enda ukaishi kwa shares. Sasa hauna pesa. Do you know sasa itabidi mulalage na mama yako. Mulalage na mama yako. Haya, ngoja sasa turudi kwa bibi. Bibi naye umemwacha Nairobi uende ukatengeneze vyenye atahama Nairobi. Bibi unampeleka weekend ya kwanza, mnatembea, anaona gishagi kwenye unahamia, hata nyumba mabati ilijengea nini? Ubwa ama ikajengea kuku. Sasa we, bibi anaangalia hata hakwambii, anajua huku mimi sikuji, nikujage kukaa nini na kuku na ng'ombe, anajua mimi sikuji hapo. Sasa shida ile kubwa ni bibi anarudi Nairobi. Bibi akirudi Nairobi, unajua wanaume nao wanaangalia na mtu ako na njaa ya mwili, naye ulienda kukaa na mama yako gishagi sababu hata hujajenga. Saa hii unalalaga kwa kiti. Wewe mjanja wa kuinvest na shares. Sasa wacha nikuambie kitu. After 2 weeks unasikia mwili imekupeleka sana ati uende Nairobi ukakute familia. Ndio utaanza masharti. Umekuja aje? Umekuja aje? Kwenye ulituacha hata hutaki kujua vyenye tunaendeleaga. Kujua vyenye tunaendeleaga. Mimi niliambia kwingine. Siku ingine ukikuja hapa ukujage na notice, sio kukuja hivyo. Saa hiyo unaona ai, na ni kama kuko na ka ashtray kenye kako na filter za sigara. Ai, unashindwa kwani bibi yangu aliharibika alianza kukunywa sigara? Hapana, kuko na mzai mwenye alikuwa ametembea huko. Unafikiria tu ni wewe ulikuwa umewekewa. Sasa kitambo ukuje kusema Kariuki anakuaga na investment ideas mzee. Kwanza jua wewe kwenye unaelekea na ujue bibi yako huwaga anakupatia value ni vyenye anaonaga utamweka hapo mwishoni. Otherwise akaota aone ati mtakuwa mnalala kwa mama yake kwa kiti, my friend, huna bibi. Na hapo hakuna Mungu, hapo hakuna shetani, ni wewe mtu wa miaka 45. Nimekwambia ununue plot hapa kwetu ukajifanya mjanja. Na sijakwambia uende ukanunue na huko. Kuja hapa kwetu kama huna pesa nikupe bure. Na sababu unasemaga ati mimi ati nauza mashamba yenye haina title. Haki ya Mungu nitakupatia title ukaage nayo. Ile siku utamaliza kunilipa ukuje nikubadilishie. Sasa nitakunyang'anya title na title ndio wewe uko nayo. Yeah? Wewe wacha kiherehere, nunua plot.